Course bana, hii ni Meru24 Channel. Asante sana kwa kuendelea kuisubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza ile alama ya kengele. Sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. E bana, hii ni kamati ya maadili. Kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ndiye mwenyekiti wa kamati hii. Leo tuko mpaka mtaani kwako, tuko nyumbani kwenye ndoa. Of course, najua sasa hivi kuna mmoja kati ya mtu ambaye anahitaji kuingia kwenye ndoa, huenda anahitaji kuoa ama kuolewa, ama yupo kwenye process hizo za kuingia kabisa moja kwa moja afunge ndoa na mwenza wake. Sasa nikukumbushe tu na nikuambie jambo moja la msingi kupitia kamati ya maadili leo hii. Kama unajijua hauna uwezo wa kuweza kuimudu ama kuihudumia hiyo ndoa yako, haina sababu yoyote ile ya wewe kuweza kuingia kwenye ndoa hiyo. Maanake ni matatizo mengine mengi unajitafutia, wakati mwingine pia unajitafutia dharau na maneno mengi yanaweza kutokea kwa wewe kutokufahamu na kukurupukia kuingia ama kuvaa kulivalia njuga, jambo ambalo wewe mpaka sasa hivi hauliwezi. Hii imekaje? Mwenyekiti huyu hapa.
Huwezi kuwa na ndoa na ukawa na hatima kubwa kama uwezo wa kumudu masuala ya ndoa hauna.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kuna watu wanasema jamani, ndoa ni kipaji. Yaani yeye mwenyewe kapima, yani alafu yamemshinda, asema I say hiyo ni kipaji.
Amen. Yes.
Kwa sababu unapingwa kwenye kila eneo, na kwa sababu umeshanyang'anywa uwezo ndani yako, kila kitu unahisi hutaweza.
Amen. Amen. Amina.
Paulo anawaambia Wafilipi, msikiri kushindwa, mnapaswa kukiri kuyaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu.
Yes. Ndio. Atutia Amen.
Paza sauti, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yesu nitie nguvu.
Yesu nitie nguvu. Yes.
Namba ya kutoa, namba hii, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee.
Amen. Amen.
Manake alikuwa naye, alikuwa ni mali yake, alikuwa anamfurahisha yeye, alikuwa anamtumikia yeye.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Lakini baada ya wanadamu kuanguka katika dhambi, ikamlazimu amtoe, amuondoe, abaki hivyo hivyo.
Ndio. Amen. Amina.
Akamtoa, akamtoa, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Amina. Yeyote Amen. Amina.
Kwa maana hiyo, namba ya kutoa ni namba ya kafara, ni hesabu ya kafara.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Mwezi wa tatu ni mwezi wa kafara,
Yes. Amen.
ndio mwezi ambao kafara ya mwanakondoo ilitolewa kule Misri ili Israeli wapate kutoka.
Amen. Amina.
Walikuwa wamezuiwa, hawana uwezo wa kutoka Misri bila kuachia kafara ya mwanakondoo.
Amen. Amina.
Ndiyo ilikuwa Pasaka.
Amen.
Yule anayeua, yule muuaji anayetafuta kafara, anayechinja mwezi wa tatu, atakapokuta nyumba yenu imempakwa damu kwenye mimo ya milango, anajua tayari ukafara huko ilishatolewa, nitapitia nyingine.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. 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 Tayari.
Ndio maana inaitwa Passover, Pasaka, kupita juu.
Amen. Ndio. Amen.
Manake ni ile roho ya maangamizi inapokuta alama ya kafara ya damu ya Yesu kwenye maisha yako, wanakuvuka kwa sababu we tayari ulishatolewa kafara, ulishajitoa kafara kwa Yesu.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Ulitoa moyo wako kama dhabihu iliyo hai, umetoa mwili wako kwa viungo vya Kristo, ya kwamba kiungo chochote kitakachokukwaza kuingia ufalme wa Mungu ni bora ukikate, ukaingia kwenye ufalme wa Mungu ukiwa kilema, kuliko ukawa na viungo vyote lakini ukaishia jehanamu ya moto.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen.
Manake unapotoa mwili wako umeamua kuepukana na dhambi kwa kuzishika amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Amina. Amen. Yes.
Kuepukana na dhambi.
Amen.
Kwa sababu mwanakondoo siku zote alitolewa afe badala ya mtu.
Ndio. Amen.
Wote tunafahamu mwanakondoo wa kwanza aliletwa wakati wa Adamu.
Amina.
Adamu aliambiwa na Mungu bila kupingisha, matunda yote ya bustani unaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati usiyale wala usiyaguse, kwa maana siku utakaposubutu kuyala utakufa pale pale.
Amen. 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 Amina. Amen. Amen. Hakika.
Neno hakika, utakufa hakika, manake kifo hicho ni immediately, kinatokea pale pale, biashara yako inaisha.
Amen. Amen. Amina. Amen. Yes.
Adamu alipokosea, kilichokuwa kinafata ni yale maneno ya kinabii Mungu aliyoyatamka, lakini akajitokeza mwanakondoo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mungu alipomuona hakuachia hasira yake, akaacha kiti tena akashuka, akaja kuchinja yule mwanakondoo.
Amina. Amen.
Hasira yake ya kumuua Adamu ikaishia kwa mwanakondoo.
Amen. Amina.
Na Pasaka ndio mwanakondoo wetu ametolewa ili aondoe dhambi ya ulimwengu.
Amen. Amen.
Ninaagiza aondoe na umaskini uliopo kwenye maisha yako, aondoe na madeni na mikosi na umaskini na ufukara na laana na kansa na kifo na sukari na presha na HIV na kifafa.
Amina. Zote. Zote. Zote.
Ukajosema aondoe.
Amen.
Baada ya ibada hii kumalizika, kutakuwa na jambo limemalizika kwenye maisha yao.
Amina.
Sasa lazima uelewe, bado tuko kwenye mahesabu, sio namba ya nini ya kutoa, kwamba shetani anatoa.
Amina. Amen. Amen.
Kuna mawakala wako.